Naam, Bwana Jimmy Kindoki, tukiangalia kwa tangu kuondoka kwa Haji Sunday Manara, akafuatia Mwijaku alihudumu ndani ya kipindi kifupi akiwa pamoja na Kemzi Wanda, akafuatia Ezekiel Kamwaga ambaye alikuja kukaimu naye kwa kipindi kifupi. Ahmed, pengine unamuona akienda kufiti kwenye lile eneo ambalo lilikuwa lipo wazi, tukizingatia wote waliopita walikaa kwa kipindi kifupi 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 na hatimaye ikabaki wazi nafasi paka alipokuja Ahmed.
Kwanza hao unaowataja wengine wote hawakuwa official. Hapakuwa na taarifa rasmi kwamba hawa wanaenda kuwa fulani. Umeelewa? Wale walikuwa kama wanachagiza tu, labda walikuwa wanatazamiwa huenda wangefanya vizuri, labda mmoja wao wangeweza kumchomeka, tungeangalia vigezo vingi. Unajua hizi nafasi zinaangalia hasa kwanza uwezo wako wa ufanyaji kazi, weledi upo, elimu ipo, umeelewa? Presentation ipo, wewe are you presentable? Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana huwa wanaviangalia. Hawakurupuki kuchagua tu mtu kwa sababu na maneno mengi. So wale walikuwa hawafiti kwenye hiyo nafasi kwa sababu kwanza walikuwa na papara, wanataka kuwa maarufu kwa kupitia klabu, wanataka wajulikane, wanataka wapate mafanikio ya haraka kwa kushindana na mtu fulani. Waliamini wakishindana na fulani ndio wana Simba watakuwa wanapenda zaidi. Kumbe wakajikuta wanajaribia, wanazungumza kauli ambazo si za kimpira, umeelewa? Kwa sababu unataka ubato na yule yule anakujibu, unajikuta unatoka kwenye mchezo unaongea vitu ambavyo wanasimba wengi vikawakera, mwisho wa siku wakawapuuzia. Sasa huyu anatakiwa ajifunze kulingana na wenzio walivyoyafanya, yale aliyofanya makosa yeye asiyarudie, afanye ya kwake. So siwezi kumtabiria kwamba atafiti au hatofiti, tunapaswa tumwangalie. Lakini mimi Ahmed namfahamu tangu yuko Star TV akiwa na kilo 20, sawa. Acha huyu Ahmed saizi akivaa koti la suti linamkaa. Mimi namfahamu tangu yuko Star TV ana kilo 20. Pepo ukipita anapepesuka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasimamia sana misingi ya weledi. Mimi nitakuthibitishia hapa kwamba niambie kama kuna mwananchi au shabiki yoyote ambaye wakati anamuona Ahmed akitangaza alikuwa anaona kwamba huyu anaashiria ni wa timu gani. Ilikuwa kidogo sio rahisi, isipokuwa alikuwa ni mtu wa masiara na utani mwingi. Alikuwa anaangalia trending ya performance ya timu, anatania timu nyingine, umeelewa? Lakini ile alikuwa sio mtu wa kujionesha, tofauti na waandishi wengine au watangazaji wengine. Ni rahisi kumjua huyu mwandishi ni timu fulani, umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anajaribu kusimamia misingi na weledi wa kazi yake na muongoza nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu kama huyo basi tunasema anaweza akafiti kwa kulingana na misingi ya kazi anaenda kuifanya. Umeelewa? Mpira wetu sisi unahitaji weledi, unahitaji akili na vile vile lazima uangalie entertainment, kutengeneza. Tunasema lazima uwe mtu wa kuwatengenezea mashabiki content ili mashabiki wanapokuwa mtaani wawe na uwezo wa kujimwambafai, kwa sababu mpira wetu sisi ni wa kubishana kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye magazeti, kwenye nini, umeelewa? Watu wakikutana uwanjani wanabishana. Kwa hiyo mshabiki hawezi kubishana akiwa hana hoja. Hoja anaipata wapi? Hoja inaanzishwa kwako wewe afisa habari, kwa sababu wewe una connection ya moja kwa moja kati ya uongozi na wanachama na mashabiki. Wewe ndio unazalisha content unawapa ili wale waweze kutamba na timu yao. Kwa hiyo mwisho wa siku nisiongee vitu vingi nikawa nampa madini zaidi, afu akaja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba niishie hapa, kama mengine atayataka inabidi sasa nitafute mwenye private ili niweze kumpa darasa nimfunde zaidi. Unajua wakati mwingine sio kwa sababu sisi hatupo katika hizo nafasi kwamba hatujui kufanya hivyo ambavyo vinafanyika kule, no. Tunaangalia tu kwamba upo kwenye nafasi ipi, unatakiwa ufanye kipi. Kama upo kwenye ushabiki unafanya ushabiki, lakini once ukiwekwa kwenye hiyo nafasi unakwenda kuwapa watu kile ambacho wanakihitaji, sio kuzungumza bla bla, lakini vile vile unawa entertain, unawa educate at the same time, unawapa content mashabiki ili waweze kutamba mtaani, kwa sababu timu hizi mbili zipo kwa ajili ya kutambiana. Hakunaga kitu kibaya kwenye timu yako, si umeelewa? Kwa hiyo ukimpa shabiki hiyo, shabiki akitoka hapo hata akutane na jiwe atabishana nalo mpaka asubuhi, kwa sababu umempa content. Manara wakati yuko Simba alikuwa anasema Simba hii ina uwezo wa kucheza sijui na nani na nani na nani. Watu wakitoka huko wanakuja kubishana na sisi kwamba wewe sisi tunacheza na nani, kwa sababu content ameipata kwa nani? Kwa mtu ambaye amepewa dhamana ya kuizungumzia klabu. Umeelewa? Kwa hiyo haya ni madini ambayo sisi kama vijana tukipata fursa lazima twende tukaoneshe uwezo tuliokuwa nao. Mimi naamini sio tu kwa Ahmed peke yake, Huu mwaka ni wa vijana. Vijana watapata fursa nyingi. Even mimi nikipata fursa kama hiyo siwezi kujiangusha na wala siwezi kuangusha watu ambao wamenipa hiyo fursa, kwa sababu najua mpira wa Tanzania unataka nini. Umenielewa? Mpira wa Tanzania una lugha zake. Nishamwangalia Manara kama nilivyokueleza, amenifundisha vitu vingi, najua nipite wapi nitoke wapi. Sitafanya kama yeye kwa sababu siwezi kumzidi na siwezi kuwa kama yeye, lakini nitajifunza yale mazuri aliyoyafanya yeye, afu nikiunganisha na ya kwangu na kwenda kuwa bora. Si umenielewa? Kwa hiyo mpira wetu unahitaji hivyo vitu tu. Mimi sikutaka nitumie hii interview kuanza no, hii ni 2022, kijana mwenzangu amepata fursa, acha nimpe moyo ili aweze kwenda kufanya kazi yake vizuri. Mwisho wa siku mpira uweze kwenda mbali zaidi. Utani wetu utabaki pale pale. Tutataniana, lakini kwenye mambo ya msingi tutazungumza mambo ya msingi. Ahmed Ali, nitakachoweza kumfunda kwa sasa ni kwamba timu hizi zina pressure kubwa, lakini dawa ya hizo pressure na propaganda ni kuhakikisha kwamba unakuwa mwepesi wa kutoa taarifa zilizo sahihi. Ukianza kuzunguka zunguka utakwama. La pili, tumia muda mwingi kuzalisha content kwa mashabiki wako ili waweze kupata vitu na wao vya kuzungumza. Wakiwa kimya huku wanyonge, mwisho wa siku sisi tutawasumbua, kwa sababu sisi sasa hivi tuna content. Umenielewa? Hili la pili. La tatu, namwambia atumie basi, nampa ya madini, tumia utaratibu wangu au utamaduni wangu wa edutainment, education plus entertainment ndani yake, hapo atafanikiwa. La mwisho, kafanye kazi ila usimuige fulani. Usiamini kwamba fulani, na asikushawishi mtu yoyote ushindane na fulani ili uweze kuwa bora zaidi. Fanya wewe kama wewe, wewe huwezi kuwa Ahmed Manara, wewe utabaki kuwa Ahmed Ali na yule atabaki kuwa Haji Manara. Ukitaka kumwiga Haji Manara utaharibikiwa, watu watakushindanisha naye, watakupigisha shoti, utaonekana hufai, kiwango chako kiko chini, wanakupiga chini, wanatafuta mwingine. Kumbuka hata hao ambao walipita kwenye hiyo nafasi walikuwa wanaitaka, walitaka kushindana naye wakashindwa, wakapigwa chini. Ushauri wangu ni huo, ukizingatia hiyo utafika mbali zaidi. Ukipuuza basi sisi tunakuhesabia muda mwisho wa siku. Na pia aache kuweka ahadi. Nimeona ameshaanza kuweka ahadi kwamba lazima wachukue Mapinduzi Cup, sio na nini. Hivi vitu aachane navyo. Uwezi ukaweka ahadi kwenye mpira. Umeelewa? Mpira ni probability, unaweza ukapata au ukakosa. Umeelewa? Sasa ukiwa unawahakikishia watu, umeanza tu kazi unaanza kutoa ahadi kwamba lazima tuchukue Mapinduzi. Watifu mkikosa utawaambia nini wana Simba? Wataamini ni yale yale tu. Kwa hiyo ni kustopisha. Kwa hiyo mimi ni namshauri, wewe umeniambia ni mshauri, kwa hiyo tulia. Wewe ukija uje uulize kitu kingine au tuna cancel.
Tunabaki hapo. Haji Sunday Manara wakati anachukua dhamana ya kuisemea Young Africans alianza kwa ahadi Return of Champions kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado walikwama kwenye michuano ya kimataifa.
Hiyo ni slogan. Hiyo ni slogan.
Sawa, lakini ahadi alianza nazo.
Ipi?
Alianza na ahadi kwamba lazima mfike kwenye hatua fulani kwenye michuano ya kimataifa, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini yeye isiwe kwa upande wake akaweka ahadi?
Kwa hiyo sasa ndio umeona wewe unalazimisha na yeye aweke ahadi, si ndio? Akose labda itokee kama hivyo. Sasa Manara backup yake ni kubwa, akashakuwa mkubwa, Bugatti, wewe nani? Ambapo watu watakuvumilia yule pale Bugatti. Kwanza Bugatti anaweza kalianzisha kalimaliza mwenyewe. Si umeelewa? Wewe utaweza kulimaliza mwenyewe. Unaweza kaenda Mapinduzi ukajikuta umepotea. Utawaambia ni afu kitu kingine. Sisi mwaka msimu uliopita tunachukua kombe la Mapinduzi, walikuwa wanalidhihaki, wakasema hilo ni kombe, nyie kombe lenu ni Mapinduzi tu. Leo hii nashangaa wanataka kuwekeza nguvu kwenye hiyo Mapinduzi, imebadilika nini? Hapo wameona kuna kipi kipya kwenye huko mpaka wametuma full mkoko, ahadi kibao, tunakwenda kubeba azifu kwamba Mapinduzi Cup ndio ilikuwa ni Champions League na ndio nguvu zao waliwekeza huko. Mimi niwaambie wasiwe na utamaduni wa kudharau mashindano. Mashindano yanapowekwa kuna watu wenye akili zao timamu walikaa wakatafakari wakasema haya, tunaanzisha haya mashindano kwa lengo la samahani kidogo. Niko nje hapa, niko nje. Siingii tena, tutoke. Umenielewa? Usidharau mashindano yanapoanzishwa. Kuna watu wenye akili timamu walikaa wakatafakari wakasema tuanzishe hiki kitu kwa ajili ya kufurahisha watu, kutengeneza mahusiano na umoja. Leo hii mtu anapochukua ushindi kutokana na ile shindano fulani usimdharau, kwa sababu mwisho wa siku kesho na wewe utahitaji. Kama leo msimu uliopita sisi tumechukua Mapinduzi, walitudharau. Leo hii wao wanataka kwa udi na uvumba, mpaka kocha wao kasema lazima tuchukue. Sasa hiyo kwenye ulazima Yanga haipo.
Kichukua tena sisi mtawaambia nini mashabiki zenu? Ndio vitu hivyo tunavyosema, kuna maneno mengi sana ya kuzungumza kwenye mpira pasipo kuhusisha ahadi ambazo inakuwa ni probability, una uhakika. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wadau wa mpira, tunapozungumza au tunapowekewa maiki mbele, tusikubali hata kama tuna hisia kiasi gani, usikubali kusema nataka kitu fulani lazima kiwe kama wamee basi naweka ahadi hii. No, Ahmed, usiingie kwenye mpira huo. Wewe tumia weledi wa kazi yako. Umefanya kazi kwenye media kubwa, ilikuwa inaheshimika, inaaminika. Imani ile ile ihamishie huko. Fanya kazi kwa weledi, usijitutumue sana. Acha kazi iongee, acha mafanikio ya klabu ya kubebe, acha performance ya timu ikubebe, acha wachezaji wakubebe. Umenielewa eh? Saizi pambana, hakikisha watu wanachangia, hakikisha watu wanakuja viwanjani. Anza na vikazi vidogo vidogo, watu waone input yako. Lakini vile vile kingine lazima aache, afanye kitu ambacho kitaonekana cha wazi. Hiki alifanya Ahmed. Tafuta kitu ambacho kitatengeneza engagement kati yako wewe na mashabiki. Kama kwa mfano kuna zoezi la uwanja, hakikisha baada ya kuingia wewe kule imeongezeka, fedha imeongezeka, kwa maana watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa kuchangia uwanja, watu wamehamasika kiasi kubwa kununua jezi. Umeelewa? Sisi alivyokuja Haji Manara kwetu, mimi sikufichi, jezi ziliuzwa ndani ya masaa machache zikakatika kwa sababu ya hamasa wachezaji. Sasa hivi mchezaji anakuwa mkubwa, anakuwa branded kwa sababu ya Haji Manara, umeelewa? Lakini vile vile mapato yameongezeka, Instagram account page imekuwa faster faster. Zile ndo inputs ambazo watu wanazitaka wazione, umeshiriki wewe direct. Achana na haya mambo ya kuanza kusema sijui hiki na hiki, kuandika hivi vitu vingine hivi, tuachie sisi mashabiki bwana. Ukishakuwa kiongozi, kuna baadhi ya vitu unapunguza. Kwa hiyo ni ushauri wangu, nimeongea kwa uzuri tu, sitaki labda ionekane kama naongea nini. Kwa uzuri mimi yule namkubali, ni mshikaji wangu, namfahamu kwa muda mrefu, nimekwambia tangu ana kilo 20 mpaka sasa hivi ana kilo 40, namfahamu vizuri. Kwa hiyo nikiongea hivi anaelewa nimeongea. Tena wewe unanijua mimi toni yangu sio hii. Toni ya Kindoki sio hii. Yaani ile toni ya Kindoki yenyewe sio hii. Leo nimejaribu kujiswitch ili niweze kumpa elimu zaidi ili aelewe kwamba kumbe Kindoki kuna wakati akitulia, akiacha, akiamua aongelee masuala yaliyonyooka, anaweza kunyoosha vitu. Kwa hiyo leo achukue hiyo. Kesho na kesho kutwa atakuja kunikumbuka. Akifanya tofauti, basi sisi tutasema alikuwepo aliyekuwa afisa habari na mawasiliano Ahmed Ally.